Praise the Lord. Kuna maeneo unaweza ingia ambayo haitakufaa, haiwezi kubali watu wa Mungu waendelee. Praise the Lord. Bwana wetu apewe sifa. So tunakuta ya kwamba Ruth, sasa hao vijana wakaoa na wakaoa wake wawili, but for 10 years they live barren. Bwana wetu apewe sifa. Wameingia nchi ambayo walikuwa iko na chakula, lakini that atmosphere it is not favorable to the son of God. Watu wa Mungu, kuna maeneo na kuna hali area unaweza ingia ukute ya kwamba badala ya kupanuka, badala ya kuendelea, umefungua mlango wa kuangamia. So walioa, lakini wakaishi for 10 years wakiwa hawana watoto. Mwathani arogocwo. Koguo maingĩrire bũrũri, waliingia nchi na tumbo zao zikafungwa. So kwa hivyo hakuna maendeleo, hakuna kusonga. So let us maintain being in the house of God, kwa sababu katika nyumba ya Bwana kuna kukumbukwa tena.